Of the Chebuyusi High School in Kakamega are heading to court to challenge the cancellation of the school's KCSE exam results. They say the psychological torture meted out to candidates and their families is totally unacceptable. William Lusige reports from Kakamega.
Parents in school leadership at Chebuyusi High School in Kakamega are planning to take the Kenya National Examination Council to court over cancellation of KCSE exam results.
The rule of natural justice inasema kwamba you are innocent until proven guilty. So tunasema kwamba mtihani na zile results ambazo wanafunzi walipata kwa portal na zile results ambazo KNEC ilipitisha na ikatuletea katika shule yetu ya Chebuyusi zitabaki hivyo hivyo mpaka kesi iamuliwe katika kotini. And I want to give a stern warning to Matiang'i. Matiang'i sasa ameanza kuingilia masuala yote. He wants to manage even schools. He wants to get even to staff room. Amanage masuala ya walimu. Ningependa kuambia Matiang'i ya kwamba there are independent bodies in the Ministry of Education.
The Kenya National Examination Council cancelled the results last week amid claims that the action was taken after immense pressure from political leaders and principals of neighboring schools.
Vile release mtihani mapema, tujue kwamba imefanya kazi yake. Wazazi tukasherekea, viongozi tukasherekea, tukashukuru Mungu. Kumbe jamaa hakuwa tayari. After one month ndiye anakuja kusema ana cancel mtihani. In fact, it shows that he's not even competent to occupy that position that he is having. Why should you give an excitement to people? Watu washerekee, then baadaye unasema oh, mtihani ilikuwa leaked.
Confirming the cancellation of the results, the school principal Boniface Okoth accused KNEC for failing to provide clear reasons for their move.
Nilipofika huko, Profesa Magoha alikuja na akasema kwamba wame cancel matokeo ya Chebuyusi, na mimi kama kawaida yangu sikukubali, nikabeba mkono.